Yeah, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Hebu imagine sawe wewe vitu unafanya kwa TikTok ukufe sahi, watu watakumbuka na kitu gani? Mlimwengu ataongea juu yako na kitu gani? Vitu ambao wewe unafanya kwa TikTok. Yaani watu watakumbuka kwa TikTok wewe ulikuwa unauzanga simu yako ya siri mia mia. Hiyo ndio kitu watu walikuwa wanaongea juu yako. Hiyo ndio kitu watakuwa na post hapa kwa TikTok. Hebu imagine wewe na hiyo muda yote umekaa TikTok, hizo mahours, hizo madakika umekaa kwa TikTok, ukikufa sahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achukue roho yako sahi. Watu watakumbuka kwa TikTok ulikuwa na nyonga, ulikuwa na nyonga na wanaume. Yaani wewe ukufe sahi uko kwa TikTok, wewe pale popote uko unanisikiza, watu watakumbuka kwa hapo kwa TikTok ulikuwa unatukana watu, matusi kubwa kubwa, matusi ndogo ndogo, matusi ya sehemu nyeti ya watu na matusi ya wanyama. Yaani hiyo ndio kitu watu watakuwa na post. Ha, unaona ule mama alikuwa kwa TikTok, unaona ule mwanaume alikuwa kwa TikTok, unaona ule msichana alikuwa kwa TikTok, unaona kadha na kadha alikuwa kwa TikTok, alikuwa anasema vitu kama haya. Mwenyezi Mungu amemchukua. Wengine wana celebrate, wengine wanalia, wengine wako na furaha wanachinja, wengine wako na huzuni wanalia. Hebu kumbuka wewe mwenyewe uko hapo kwa TikTok. Wewe ni mtoto wa mwenyewe, wewe ni mzazi mwenyewe, wewe ni mama ya wenyewe, wewe ni baba ya wenyewe, wewe ni dada ya wenyewe, wewe ni ndugu ya wenyewe. Uko hapo kwa TikTok. Vitu ambao unafanya kwa TikTok, ukikufa hizo ndio vitu watu watakumbuka nayo. Hebu imagine tu ukufe tu sahi, Allah Subhanahu wa Ta'ala achukue nafsi yako sahi. Hebu imagine, subhanallah, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. What people will say about you when you die? Hani watu watakuwa naongea juu yako wewe ulikuwa na nyonga. Watu watakuwa naongea juu yako wewe ulikuwa unatukana watu. Watu watakuwa naongea juu yako wewe ulikuwa nauza mia mia. Watu walikuwa naongea juu yako wewe ulikuwa naongea maneno chafu hapo kwa TikTok. Watu watakuwa naongea juu yako wewe ulikuwa natoa chai. Watu watakuwa naongea juu yako wewe ulikuwa naombaomba. Watu watakuwa naongea juu yako wewe ulikuwa nafundisha watu. Watu watakuwa naongea juu yako wewe ulikuwa nasengenya watu. Watu watakuwa naongea juu yako wewe ulikuwa upuzi tu. Watu watakuwa naongea juu yako wewe ulikuwa mzee. Watu watakuwa naongea juu yako wewe ulikuwa mchoyo. Watu watakuwa naongea juu yako wewe ulikuwa mtu mzuri. Wao watu watakuwa naongea juu yako wewe ni mtu mbaya. Hebu imagine sasa Mwenyezi Mungu achukue roho yako. Pale umelala sasa, pale umekaa sasa, pale umesimama sasa, pale unapiga stori sasa. Watu watakuwa nasema nini juu yako? Wewe mama, wewe mwanaume, wewe dada, wewe ndugu, wewe Mkenya wa TikTok. Kwa hii TikTok, hebu niambie kitu unafanya kwa TikTok. Ni kitu ndio watu watakuja kuongea kwa matanga yako. Wao watu wakikosa watakuja kusema alikuwa hivi, alikuwa hivi. Alikuwa mtu wa kunyonga. Alikuwa ni mtu wa kujiuza. Alikuwa ni mtu wa kutukana watu. Alikuwa ni mtu wa upuzi. Alikuwa mtu wa chai. Alikuwa mtu wa kuomba. Alikuwa mtu ya projo. Alikuwa mtu wa chafu. Alikuwa mtu wa mzuri. Hebu imagine wewe dadangu, wewe ndugu yangu, nini watu watakuwa ongea juu yako kumekufa? Na nimemaliza. Kama unaona uchungu, chukua peleka kwa polisi.